Naam, licha ya ugumu na ubora wote waliokuwa nao Mamelodi Sundowns ambao ni wapinzani wa Young Africans katika mchezo au michezo miwili ya robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini mchambuzi na mwanamichezo kutoka pale WhatsApp FM Hans Lafel yeye ametupa karata yake kuelekea Jangwani kwa wanajeshi wa Jangwani, akieleza kwamba timu bora pia inaweza kupoteza mchezo, timu bora pia inaweza kufanya vibaya. Hivyo kimsingi anaamini na asilimia kubwa ya Young Africans kufanya vizuri katika mchezo huo, na kitanabaisha mengi madhaifu, lakini pia na ubora walionao Young Africans, na kama madhaifu ambayo ameyazungumza Hans Lafel watayafanyia kazi, basi hapana shaka Young Africans inaweza kuichakaza vikali Mamelodi Sundowns nyumbani na ugenini. Hapana shaka hakuna ambaye atambui ubora mkubwa alionao Mamelodi Sundowns, lakini pia ni klabu ambayo ina uwezo mkubwa kwelikweli ndani na nje ya uwanja. Hivyo basi upo uwezekano mkubwa wa Young Africans kuchakazwa pia katika michezo yote miwili. Lakini kwa upande wa mchambuzi wa soka nchini Hans Lafel, yeye anazungumzia kwamba katika mchezo wa mpira wa miguu hakuna ambacho hakiwezekani, ni swala tu ya Young Africans kujipanga na kuwa vema, kuwa vizuri kweli kweli, kujiandaa kimisuli kuhakikisha kwamba wanawadhibiti Mamelodi dakika ya kwanza hadi dakika ya mwisho bila hata kupata goli, kitu ambacho kinawezekana kwa namna moja ama nyingine, kwa jinsi ambavyo binafsi na watazama wapinzani hao. Lakini pia amezungumza ubora wa watu hao au madhaifu ya watu hao, as long as ni weusi wenzetu, as long as ni weusi wenzetu, basi hapana shaka kuna nafasi kubwa ya Young Africans nayo kufanya vizuri katika viwanja vyote viwili, akiamini na akitanabaisha kwamba nature ya mpira wa watu weusi wanaotoka katika Afrika hii ya jangwa la Sahara, basi ni mchezo wa mpira ambao unafanana mara nyingi na ni viwango vya wachezaji ambao vinafanana mara nyingi. Hivyo basi figisu figisu ambazo wanafanyana, kila mmoja anatambua namna ya kumfanyia mwenzake figisu, namna ya kumfanyia mwenzake vitu ambavyo of course vinaweza vikamsaidia ili aweze kupata pointi tatu muhimu kuelekea katika hatua nzuri ya nusu fainali ya michuano ya klabu bingwa. Hakuna ambaye atambui hilo, kila mmoja anafahamu hilo kwa namna moja ama nyingine. Na kimsingi hivi sasa tunavyozungumza, kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans, tunamzungumzia Kamanda Angel Gamondi, ameita tayari kikosi cha taifa kuelekea pale Tanga kwa ajili ya kwenda kuweka kambi na kujiweka vizuri, kujiandaa vyema kuelekea katika michezo hiyo ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Na pana shaka pia Stephane Aziz Ki ameitwa katika kikosi kile cha Burkina Faso National Team Burkinabe. Djigui Diarra pia yuko katika kikosi cha timu ya taifa ya Mali, wakijiandaa vyema kabisa kuweka mambo sawa ili kuweza kuikabili vikali na vilivyo Mamelodi Sundowns, moja kati ya timu tishio, moja kati ya timu iliyopo katika ubora wa hali ya juu sana hivi sasa. Na of course tunapoizungumzia Mamelodi Sundowns tunaizungumzia timu ya taifa ya South Africa. Ni uhalisia kwamba katika wachezaji saba wanaoanza katika kile kikosi cha Bafana Bafana.